Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Wangecheza hata kwa bakola, maana wamekuwa watoto watukutu, wamekuwa wasumbufu.
Bwana, walisema hawajasema chochote mpaka ilivyofika saa 7. Kuna namna ilikuwa inakutia hofu kwamba wanaweza leo wasije?
Yaani kwanza mimi ningenyong'onyea sana kama singekuja na kwenda kutangaza kombe kwa pointi za mezani, nisingekuwa na la. Mimi nataka niligaragaze, na wakati natangaza ubingwa pale nanyanyua kopa zikiwa juu, toto la Mudi naliona kwenye majukwaa kule linalia. Hiyo ndio furaha yangu mimi. Yani nikiwa nimeligaragaza kama tano hivi, alafu mimi natangaza ndoo pale, mimi nanyanyua kopa na nachukua kombe, wanavalishwa medali. Na siku zote wahenga nakwambia kuchukua kuvalishwa medali bila kuwa na kombe, hiyo sasa na ilizi. Kwa hiyo sasa ningeshuhudia toto la Mudi ilikuwa inavalishwa ilizi pasipokuwa na kombe, alafu nalalamika kule juu yanalia.
Baba.
Kwa hiyo mimi ningekuwa mnyonge. Sasa madam nimeona yamepost yameogopa sasa. Naona kwenye ukurasa wao amepost anasema nakuja. Nasema naam. Sasa hizi kelele za tunamuogopa Mpanzu, naona zinakwenda kuisha kuanzia saa 11 mpaka saa 1.
Shughuli inaenda kuisha.
Baba, kombe liko uwanjani. Lipo pale naliona kombe. Naliachaje kombe kwa mfano kaka?
Huwezi.
Hata goli la mkono litafungwa.
Na watu wataweka kati.
Kaka, kwanza mimi siku ya leo nilikuwa na option mbili. Nitoe sare bingwa na mdunda bingwa, lakini sasa hii sare mimi siitaki kwa sababu haka kajamaa kalikuwa kana mdomo sana. Sasa ngoja nikamgaragaze. Kwanza alikuwa anakataa na mimi nilimwambia kama leo hutokuja utakuwa umeniogopa, na kama utakuja utakuwa una msimamo, kwa sababu ukiangalia tunavyoitwa na mama Dodoma, waliposti kibarua chao pale, kama unaenda kutoa posa kwa mtu, walisema taarifa kwa umma kwamba kibadilishwa tarehe nyingine tofauti na 15 hawachezi. Sasa nimeona mpaka jana amegomea pesi kwenye mazoezi wajaja, nikaona majamaa yako serious. Sasa leo nimeona majitola yaeleweki kama bunduki ya askari, mbele chuma nyuma mbao. Nimeona kwenye ukurasa wao yanasema anakuja, nasema naam. Utachukuaje ubingwa bila kumkaba Ikangalombo? Njoo.
Baba umeigeuza. Wao wanasema watoto wa Mudi, huwezi ukawa bingwa bila kumkaba Mpanzu. Wewe Mpanzu muogopi?
Mpanzu kacheza na nani? Kacheza ile zile timu zilizojifia kwenye msimamo wa ligi. Kwenye msimamo wa ligi hazipigi hata chafya. Angalia Ken Gold kwenye msimamo wa ligi. Yupo Mabonde kuinama kula piga hata chafya. Mwangalie Kagera Sukari kwenye msimamo wa ligi yupo Mabonde kuinama piga hata chafya. Angalia zile timu nilizozidunda mimi. Zote zimekula hamsa hamsa. Wale Dodoma Jiji kwenye msimamo wa ligi anapiga chafya. Mwangalie Tanzania Blue kwenye msimamo wa ligi anapiga chafya. Na mimi sijawahi kuona mtu anapiga kelele anatoka nje, anajigamba anasema nimeua watu watano humo ndani. Unakuja kuangalia mlangoni pameandikwa mochwari. Wewe umepiga mabomu mochwari wewe. Mtoto wa Mudi amepiga mabomu mochwari. Kwa hiyo sasa na sisi tunasema kelele mwisho chalize. Ukija mjini ukuta Yanga anatamba. Na hii tarehe 15 walikuwa wanatamba wao, wametugia sana chai. Sasa ilivyopangwa tarehe 25 ulikuwa ni wakati wetu wa kurudisha vikombe. Tumewarudisha vikombe mpaka wameshusha press. Sasa mimi ningeomba bodi ya ligi wangekuwa na msimamo kama walivyoonyesha leo. Mtoto Mudi ale tarehe 8 angekuja. Sasa ndio maana bodi ya ligi kupitia Wizara ya Michezo waliona marefari wa kibongo ni waoga, kwa sababu hata tarehe 8 marefari wangekuwa sio waoga, wangeingia pale katikati ya uwanja wangepiga kipyenga, tungechukua pointi 3, mtoto Mudi angeshikishwa adabu.
Shughuli.
Sasa wameona marefari wa kibongo wanaogopa kutugia pointi 3 za mezani, wakaamua kuleta kamati ya roho mbaya. Tumeagiza marefari kutoka Egypt, tumeagiza marefari kutoka Misri. Hao wenyewe wanakuambia no street not surrender. Hiyo inamaanisha nini hiyo?
Baba.
Kwamba mtoto wa Mudi, yani no street not surrender, hakuna kurudi nyuma, wangenyosha tu, wangenyoka tu. Kwamba mtoto wa Mudi asingekuja, wangeingia kati tu pale.
Ungepiga zako kwenye bainoka.
Naam, wangeingia tu kati pale. Mtoto wa Mudi sajaja, wangeingia kati.
Kwisha.
Tungechukua pointi 3 na kombe la Golden Leaf. Alafu mtoto angeshushwa lungu pale.
Ona. Sawa.
Haya, mtoto wa Mudi huyo kapote anasema anakuja. Na mimi nasema karibu kiumeni, nitaligaragaza leo.
Kwa leo kwa jinsi ambavyo unamuona mtoto wa Mudi na mbwembwe ambazo alikuwepo nazo, unaona anakufa ngapi?
Kwanza leo akija wangu wangu 7, nikimuonea huruma 5.
Baba, wiki hiyo.
Kwa sababu kwanza leo, kwa sababu alikuwa na kamdomo. Leo nakwenda kudondosha benchi zima la watoto wa Mudi. Unakumbuka misimu iliyopita, simu moja si miwili, tulibiduaga benchi zima la watoto wa Mudi. Waliondoka na kimbinyiko hapa. Sasa leo Fadlu namuona moja kwa moja anakwenda kuondoka na kimbinyiko. Kaka anakwenda kubidua benchi zima la watoto wa Mudi. Anatokaje? Anatokaje? Kombe liko uwanjani. Nataka niende Zanzibar kule nikiwa na kombe la ligi kuu. Makombe ya msimu mtoto wa Mudi haya.
Bwana.
Mkimwona mtoto wa Mudi yupo na kombe la ligi kuu, mkimwona mtoto wa Mudi yupo na kombe la FA, toeni taarifa kituo cha polisi, waulizwe wamelitoa wapi. Makombe wezi wamelitoa wapi?
Kwamba atakuwa ni wezi.
Makombe haya hapa. Unaona makombe haya?
Sawa.
Hey.
Umejieleza vizuri kabisa. Ikitokea mtoto wa Mudi kakugaragaza hapa, ikitokea kakugaragaza kaondoka na kombe, kipi ambacho utakifanya au kipi ambacho utakisema?
Mtoto wa Mudi Unaona mavazi nilovaa mimi hapa? Haya mavazi ukiyasaula sasa hivi ukaenda kuuza ukosi milioni 12. Unaona mavazi haya? Ukinisaula sasa hivi ukaenda kuuza ukosi milioni 12. Sasa na mimi natoa ahadi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, mtoto wa Mudi amenifunga, ameondoka na kombe la Golden Leaf hapa, ameondoka na kombe. Naomba watoto wa Mudi wote nikamata saule nguo zangu zote, natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majoe. Hiyo ndio ahadi. Natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majoe.
Tuiweke sawa ili watu waielewe. Tuiweke sawa. Ikitokea mtoto wa Mudi kachukua kombe leo, watu wakufanyaje?
Nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, naongea nikiwa na akili zangu timamu na sijasurutishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isiingilie swala hili. Mtoto wa Mudi amenifunga kwa Mkapa hapa, ameondoka na kombe hapa na timu lao bovu ameondoka na kombe. Wanikamate walenge miwani tatu, hakuna mtu anayevaa miwani tatu kama mimi. Wanikamate wasaule nguo zangu zote hizi, natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majoe mimi mtoto wa Mudi. Timu bovu lile mimi nakwambia. Mechi zile ambao wanachezaga tu wanaondoka mastaa watu wenyewe wanaondoaga marefari uwanjani. Wanakwenda kucheza mpaka 160. Anakwenda kunifunga mimi ambao anacheza dakika 90. Anakwenda kunifunga mimi natembeza pira uinome pira uyangasule. Pira bovu lile. Nimekwambia lete mtoto wa Mudi, lete Mpanzu, lete Debora, hata Mwaki. Wa heo nakwambia si umanda. Na mtoto wa Mudi nakwenda kumuuliza swali moja. Penalty kwa Kiingereza zinaitwaje? Maana yule mchezaji wao Hawa yule anapenda penalty yule.
Nani?
Katikati ya uwanja penalty. Hawa kuna mchezaji wao anaitwa Hawa. Katikati ya uwanja penalty. Nje ya penalty box utasikia area. Kwa watoto wa Mudi watakwenda kukutana na Blockbuster One Misery, watakwenda kukutana na Long Rangers. Kaka mtoto wa Mudi atanieleza ni kwa nini mbwa mkali, kwa nini ana mapembe.
Bwana, hizo ni mbwembwe zake tumezisikia kwa makini huku tukizingatia ahadi yake. Sasa mimi nimwache aendelee kutembeza stiki yake ambayo ameandaa.
Naangalia, namuona Debora anakuja. Wanakuja bwana.
Wako njiani.
Wako Bunju. Wako pale nani? Wako Bunju B pale wanakuja, namuona Debora anakunywa juisi za bosi wao Mudi. Namuona na Mpanzu alikuja kwa njia ya vikoba yule anakuja Mpanzu anakuja anakunywa juisi za Mudi. Namuona na yule Kibu Dennis mkandaji. Sasa mkandaji siku zote ukando, namuona kuja kukandwa tena. Na yule ngoma yule namuona dhahiri kabisa leo ana kadi nyekundu naiona. Yaani leo. So anasema Simba la nyatiwi. Simba na mtimu hata na kuti la mnazi.
Bwana, hayo ni maneno ya shabiki wa Yanga. Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Salia nasi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.